Katika tukio hili lililoikumba dunia sasa la maradhi yaliyosababishwa na virusi vya corona, na sio Tanzania imetusibu. Nyote mnakumbuka taarifa na tamko alilotoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli takriban wiki mbili zilizopita kuelezea wananchi juu ya tatizo hili kubwa la dunia na kuelezea tahadhari gani Tanzania ichukue pamoja na wananchi wake kujikinga na maambukizo haya yaliyokuwa thakili sana duniani. Na baadaye na sisi SMZ tukafanya uamuzi wa serikali, nikamtaka waziri wa afya na waziri wa afya atoe tamko la serikali. Yalikuwa kuna mambo 10 tuliyoamua ambayo tulipaswa mengine tufanye na wananchi, mengine tufanye sisi serikali, na mengine washirika wetu wa taasisi mbalimbali za kimataifa pamoja na abiria wanakuja Zanzibar, watalii na wageni wetu wote wengine. Tulitangaza kesi moja ya mtu aliyoathirika hapa Zanzibar. Nyote mnakumbuka huyu ni mgeni aliyetembelea Ujerumani, lakini ana asili ya Ghana. Hajaye hapa na mkewe na akapata athari. Taarifa akatoa waziri wa afya ya tukio lile, na bado tunadhania mpaka jana leo asubuhi ilikuwa ni kesi ile moja. Wenzetu wengine wana kesi nyingi, baada zimetangazwa takriban 11 na ya kwetu 12. Kenya imeambiwa na 25. Kila nchi na tangaza, hakuna nchi iliyokuwa salama sana. Kwa hivyo sisi hatushereheki kwamba kuna kesi moja. Baadaye waziri wa afya ndio ameamua awe msemaji wa serikali kutoa taarifa zote za corona. Pale ambapo atakuwa hayupo, basi nitamteua waziri mwingine amsaidie kazi. Mawaziri wawili nilikuwa wakimsaidia, waziri wa habari, utalii na mambo ya kale, na waziri wa nchi ofisi ya rais, na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Dabudu, wakimsaidia hiyo kazi. Lakini tumekubaliana serikalini taarifa rasmi itakuwa inaitwa yeye waziri wa afya. Kwa hivyo atawapa taarifa wananchi baadaye. Maradhi haya si maradhi yanayotaka mzaha, si maradhi yanataka watu wawe wakaidi, si maradhi ambayo yanataka watu waone nao waseme kweli kuna tatizo. Maradhi haya yanataka wananchi wote wa bara, wa Zanzibar, wa Unguja, wa Pemba, sote lazima tuzingatie maelekezo ya serikali kwenye matatizo haya, kwa sababu si maradhi ya kujaribiwa. Wenzetu waliowasibu yanatia simanzi, ndugu zetu wa China na nchi zote nyingine, Italy, Spain, Uingereza, Marekani, kila pahala. Juzi nilikuwa nasoma taarifa, kwa kucha moja wamekufa Wataliana 793. It's terrible disease. Inatisha sana. Hatupendi Mwenyezi Mungu ajalie yaje kwetu, hapana. Tunaomba Mwenyezi Mungu aepushe. Lakini kwa ukaidi wetu watu wa Zanzibar tunaambiwa hatusikii, Mwenyezi Mungu aepushe asitusibu. Tangu juzi napita hospitali pale Mnazi Mmoja, nakuta watu wamekuwa makundi wamesimama, kike kwa kiume. Nini watakuingia ndani hospitali? Wanasahau serikali imesema nini. Sisi tumezuia mambo mengi ya kimsingi, tumezuia jitimai, tumezuia mkutano wa kimataifa wa wawekezaji, tumezuia kongamano kubwa la kilimo, yote tumezuia ili watu wasikusanyane pamoja na wafuate maelekezo ya serikali inayotoa. Wenzetu wanadharau. Tunajenga hoja sasa, mimi sasa niende wapi? Kuna vituo vingapi vya afya nje ya Mnazi Mmoja School Hospital? Pale kuna utaratibu maalum umewekwa. Lakini ndugu zetu sokoni kule Marikiti, mtu anaambiwa anashambulia, sasa toka hapa, mimi nitakula wapi? Lakini kuna maradhi haya, mkusanyiko ule hautupi uhai si Zanzibar. Nataka ni waasi wananchi wa Zanzibar wasifanye ukaidi. Wasifanye ukaidi, wakubali maelekezo ya serikali, wakubali maelekezo ya viongozi wa serikali wanaotoa, ili tupate afueni baadaye. Hatuna uwezo mkubwa si Zanzibar kuhimili maradhi haya. Uwezo wetu mdogo sana. Mkubwa gani duniani hajamkumba? Marekani tunajua mwezi anataka kwenda kwenye Mars ashamkumba. Na wakubwa wote wengine China wanakwenda kwenye mwezi. Yamewasibu haya. Sasa sisi kwa tuna uwezo tunafanya vipi? Lazima tusikilize maelekezo ya serikali ili asitusibu hayo ambayo wenzetu wamewasibu. Kwa muda mfupi sana mwanadamu anaathirika sana. Yameelezwa mengi juu ya matibabu yake, Taratibu za kufanya usafi wetu yote yashaelekezwa, lakini bado kuna watu hawafuati. Sasa mwanadamu kumlazimisha inakuwa ngumu sana, lakini mwanadamu wa kawaida anapenda asikilize maelekezo ya viongozi wake. Na mimi kwa mara nyingine tena leo nasisitiza watu wote wa Zanzibar wakubaliane na maelekezo ya serikali, watii amri zilizowekwa, maana haziwekwi na Mheshimiwa Hamad Rashid, ziwekwa na serikali, wala haziwekwi na rais. Rais ni sehemu tu ya uongozi. Tunaposema serikali ni wananchi wote. Sisi tumekabidhiwa mamlaka ya kuongoza, ndio tunatamka hayo. Hatukusudii kushindana na watu. Ushindani si mzuri. Sasa kuna jambo ambalo limenipasa nije hapa. Nije hapa baada ya kutoa nasaha zangu kuambia wananchi wasifate kuwafuata watu wachache wanaopotosha ukweli. Wapo wanaopotosha hizi taarifa kwenye mitandao, wanatoa kauli zao wenyewe, kwa bahati mbaya sana. Wapo wanaotisha, wanaoambia wenzao hamna lolote. Sasa si lugha nzuri sana. Mimi nadhani hawa lazima waseme na nafsi zao kwamba hayataniwi maradhi. Yako mambo mtu anaweza kufanya utani, sio maradhi kama haya. Hivi ni vita, adui hatumuoni. Mtashtukia tu watu wa mtaa kadhaa wameathirika. Ndio maana tumelazimika sisi tufunge maskuli yote za awali, za msingi, madrasa mpaka vyuo vikuu. Kwa nini tupate hasara hiyo? Hivyo mtu gharama kiasi gani zinapotea kwa siku kwa kufunga taasisi hizi? Kiwango gani wanafunzi wetu wanakosa taaluma tangu tumefunga mpaka leo? Na tumesema hatutangazi tunafungua lini mpaka mambo yabadilike tutangaze. Hatujui lini. Wapo wenzetu wametoa muda mwezi mmoja, siku 30, siku ngapi. Sisi tumesema hapana, kwa sababu hichi ni kisiwa, hawana watu pa kukimbilia, lazima tukikinge hichi kisiwa. Kwa hivyo kisieni gharama hizo zinazo tu. Leo serikali inagharamika, hasara unapata, utalii tumefunga, mapato makubwa asilimia 80 fedha za kigeni, utalii haupo, sifuri, hakuna kinachoingia serikalini kwa maana mapato yote serikali imesamehe hayo kuwakinga wananchi hali zao. Sasa mimi napenda sana ndugu zangu waandishi wa habari na vyombo vya habari, hebu waelezeni wananchi kwa lugha nyepesi mnayojua wenyewe, wakubaliane na maamuzi ya serikali, wasikusanyane pale hospitali, wasikusanyane sokoni na pala pengine, wawe mbali na maeneo yale. Wenzetu wanacheza nje, watu wote ambao wasitoke nje, wakae majumbani wao ndani. Sasa na sisi tunachukua tahadhari hizi za jumla kwanza, hataki twende huko kwenda kuweka watu ndani, maana inakuwa kama curfew. Ushamweka mtu ndani kwa saa zaidi kuna vile inakuwa curfew. Si hataki kufanya hivyo. It's a normal quarantine ya kuwakinga watu kwa afya zao wenyewe. Nimesema ile niliseme na ndio lilonileta hapa. Na la pili, kwa hivyo kwa nini nimekuja hapa? Hapa tuliamua kujenga hospitali kubwa ya Binguni. Watoto wanajua. Imetangazwa mpaka kwenye bajeti ya serikali jenga hospitali ya kisasa kubwa sana. Itakuwa na majengo mengi. Ya hospitali hiyo tushachora michoro, kila kitu design, kila kitu kiko tayari. Tunasubiri waliona vijana mshiko fedha. Na fedha zenyewe zilikuwepo zimechelewa. Kuna fedha zipo wastani karibu ni dola za Kimarekani milioni 36 zilikuwepo, lakini zimechelewa. Ndio maana sisi tumechelewa kuanza. Laitani zingewahi mapema, basi tungechukua baadhi ya majengo muhimu pamoja na jengo la uchunguzi wa maradhi, pathology department, kuna maabara ya uchunguzi tungejenga kabisa kama jengo la mwanzo kwa ajili ya kuchunguza maradhi. Duniani hakuna anayetibu bila kuchunguza. Ukimwona mganga au daktari au mtu yote anatibu bila kuchunguza, sema huyo utaalamu wake una mushkil. Hata mganga anapiga ramli. Shamsu, Qamar, Mushta, Mireh. Anapiga ramli, anachunguza. Sasa haiwezekani sisi Wizara ya Afya serikalini tujenge hospitali haina maabara, tujenge hospitali haina x-ray and imaging services ya kuchunguza watu. Makosa makubwa. Kwa jengo la mwanzo kwa tujenge hapa la maabara ya kisasa ya uchunguzi. Hatujawahi. Sasa lilipokuja hili tukasema hapana. Sasa lazima tuanze kwa kujenga hiyo maabara. Tungoje huko jengo la maabara kubwa baadaye, lakini hapa ndio nikaja leo. Sasa palipo taasisi hii ya utafiti wa afya kuna majengo mengi hapa yapo. Tulichukue moja halan tulitengeneze ndani ya miezi miwili tumalize ndio uchunguzi wa maabara wa virusi, jengo la utafiti wa uchunguzi wa virology na research hapo hapo atafanya wenyewe, na jingine la microbiology kwa maana lile pale Washaanza kulitengeneza wenyewe. Kwa hivyo itakuwa ni taasisi muhimu sana kuchunguza maradhi haya. Sasa hivi tunapeleka sample Dar es Salaam, si jambo zuri sana, lakini tulishapanga kabla sisi tujenge hapa wenyewe. Sasa ujenzi huu nimekuja hapa kujithibitisha na mimi nijiridhishe, na wengi nadhani nyinyi mmeridhika kama ilivyoridhika. Hapa patafaa, pamejitenga mbali, na nadhani itakuwa ni good pahala pazuri pa kuanzia uchunguzi huo wa virusi, virology, na kule wanafanya microbiology. Haya maeneo mawili muhimu sana katika utibabu wa maradhi kama haya ya kuambukiza, hiyo ya virusi, ya bakteria. Lazima yafanyiwe nafasi kama hii katika taasisi kama hii ya utafiti wa maradhi. Kwa hivyo hilo ndio lililoleta hapa, nikasema nije mwenyewe nione, nikishaona nichague, na viongozi wamenisaidia kuchagua. Kwa hiyo mwanzo ulinipeleka pale, nikamwambia Mheshimiwa Waziri, hapo sitaki hapo. Hapo wacheni na Dr. Mayasa wamalizie nguo yao, watumie wenyewe walivyo kusudia. Sisi tunakuja kutengeneza hapa, na hapa tutatumia wao vile vile. Lakini tutahakikisha utafiti unafanywa hapa na route investigations za virology zinafanywa hapa. Ndio ile nasema nije mwenyewe. Tutanunua kila aina ya kifaa kinachohitajika cha kisasa, cha kisasa zaidi. Kama kuna kits zinanunuliwa ready made tutanunua, kama special machines zipo zina analyze samples nyingi wakati tutanunua, mradi tujitegemee kuhakikisha kwamba uchunguzi wa maradhi unafanywa vizuri, timely, na tutoe appropriate diagnosis with timely treatment. Haya ndio ambayo nilisema niseme. Nataka niwashukuru sana wenzangu wote, Wizara ya Afya, viongozi wote na watendaji kwa jitihada walioanza tangu tarehe 11. Tumeanza zamani sana mpaka pale tukatoa first diagnosis. Kazi kubwa sana, hakuna anayelala. Kazi kubwa sana inafanya kamisheni yetu ya maafa. Ile kamisheni ya maafa inaongozwa na makamu wa pili wa rais. Yeye alikuwa safarini, lakini wako na wasaidizi wake. Mawaziri wote wajumbe wa kamisheni hiyo, makatibu wote wa kule wakuu wa wanakwenda, wako wa mikoa na nyinyi mmo. Ndivyo eh? Na kwa wilaya hivyo hivyo. Kwa hiyo ni kamisheni kubwa inaangalia mwenendo wa matukio ya maafa Zanzibar pamoja na maradhi. Kipindupindu hapo hapo. Sijui kija shigela shigai ndo hapo hapo. Sasa kuna virusi corona ndo hapo hapo. Ni kamati kamisheni ya kazi kubwa sana. Na tumeiunda hiyo kisheria na inaiongoza makamu wa pili wa rais. Ndio lililotufikisha hapa leo. Yote tuliyopanga haya kuelezea wenzetu bara na sisi Zanzibar tunashirikiana. Hili ni jambo kubwa sana la nchi yetu. Hayo ndio nilikuwa niseme. Basi sidhani kama kuna mtaniuliza. Hilo kwanza la uchumi, kweli uchumi umeathirika, sio Zanzibar, dunia nzima. Kile alipokwenda maradhi haya kupiga watu wamefunga kila kitu. Sisi hardly 10 days China imepiga pale karibu miezi 4. You can imagine how much wameshindwa, wamezipoteza katika kusimamia watu wao. Lakini za msingi nini? Roho za watu, kuwakinga wale walio hawajaathirika na kuwashughulikia wale ambao wanaumwa ili wapate nafuu, ndio la msingi zaidi. Sisi tunajua athari kubwa ya kiuchumi. Nimesema tumefunga skuli zote, madrasa na vyuo, tumefunga hichi, tumefunga hichi, tumefunga hichi. Lakini miradi ya maendeleo iko pale pale. Jana nimemsikia waziri wa fedha alipotembelea Tunguu panapo ujenzi wa mahakama kuu mpya, akasema miradi itaendelea ile, endapo itakuwa kuna tatizo tutajua namna ya kufanya, si na contractors, lakini hatudhani kama tutaisitisha, na lolote likitokea la kufanya tutafanya. Lakini ujenzi wa mahakama kuu, ujenzi wa shopping malls za Michenzani zote mbili, Terminal 3 airport na mengine yote, barabara hizo tunajenga, yote yale yataendelea kufanya. Na pale ambapo fedha zitakuwa zinapungua kwa kuwalipa wale wa contractors, tutaona namna kufanya. Hatutaraji hili liende miezi kadhaa mbele yetu. Endapo litatokea, serikali ina namna kufanya. Kama kukopa ndio dawa, tutakopa. Hatuibi tu basi. Haikukopa, hatutakopa. Tutakopa na tutakopeshwa ili tumalize miradi hii. Na yote ni mradi wa Kwahani. Tumeuanza phase 1, tutaendelea phase 2 na phase 3 mpaka tufike Kariakoo. Tutajenga Kwahani yote hatua kwa hatua. Jana nimeona kwenye television kenda waziri pale. Roho yangu ilikuwa tanda sana niliyoona. Anasema Septemba anakabidhi yale majengo hatua mwanzo. Jambo kubwa sana. Mimi natarajia kwamba miradi ya maendeleo itaendelea na mipya tutaibu itaanza vile vile.
Haiwi dhiki wa dhiki, haiwi dhiki wa dhiki. Baada ya dhiki faraji, tutafarijika sisi.